Toka walipokutana, maneno aliyosema, mapinduzi tutashinda kwa wema. CCM oye! Yangu salamu halisi jamii mulowadia, na mtukufu Raisi shikamo na kutolea. Yani raha ninahisi ulipokuhudhuria, kuna di mazuri yako ndiyo ninafurahia. Kwa sasa umri wangu siwezi kupiga kura, haya ndio malipo yangu kwa unayotufanyia. Japo kwa sauti yangu Baba Hidaya pokea, wewe ndo raisi wangu mwengine hajazaliwa. Karibu Baba Huseni, bado tungali na wewe, hatuchoki asilani hata tukalie mawe. Kwetu unayo thamani, vijana na tuachiwe. Hakika kipenzi chetu ni wewe Baba Huseni. Sasa inatulazimu kumkaribisha mama, yani Mama Mariamu huyu mwenye sifa njema. Tunataka ufahamu kuwa nawe ni neema. Tunamuomba Ilahi awape maisha mema. Leo tumekusanyika majengo kuyafungua, ujenzi imekamilika, Mombasa imetulia. Ubora usio shaka leo tunashuhudia. Kijambo cha Sultani leo kipo uwanjani. Kaka Sultani oye, anaweza hawezi? Ni kijambo cha wizara walopewa kina mama, ni viongozi imara, hatusikii lawama. Yani twawapa hongera, maana wana tuhuma. Wizara amepata mtu, hongera Baba Huseni. Kina mama moto moto, kina mama moto moto. Hili shirika la nyumba Rais umeliweza, tunayo haki kutamba, kamba hawajaregeza. Wanadondosha majumba, vijana wanayaweza, wanatimiza malengo ya mapinduzi halisi. Huyu kaka Sultani baba memtoa wapi? Kaizidisha thamani, kayatoa na makapi. Kijana ni tumaini, muda wote hapi. Shirika mepata mtu anoakisi malengo. Mkasi oye, mkasi safi, mkasi wa Huseni sasa upo kwa Mchina. Tumetoka kijangwani, makubwa tumeyaona. Sasa hivi maroshani, jamani mnayaona. Asiyethamini haya ana roho ya kwa nini? Hizi nyumba za kisasa tunazofungua leo, madhumuni yake hasa kuleta maendeleo.
Watu waishi kisasa, hilo ndio kusudio. Mradi wenye thamani Rais katupatia. Nyumba 72, makazi na biashara imejenga serikali, tuishi bila madhara, na bei zake si kali, ni mazuri mazingira. Yani Rais Hussein lazima tumpe tena, ila ni ya chama chetu.